Watu wanahangaika, mioyo imejaa hofu, wasiwasi. Lakini mimi nataka niwaambie, hatutarudishwa nyuma na kitu chochote. Sisi tumwamini Mungu. Mungu ana jambo analolifanya au analolitenda kuhakikisha maisha ya Watanzania na nchi yetu, kila kitu kinaenda kama alivyokusudia au alivyopanga. Amen. Na hapa tutaenda kuiona roho ya Farao inayofuatilia maisha ya mtu. Hata kama hakudai, atakufuatilia. Hata kama una ushirika naye, atafuatilia unachofanya. Atataka kujua mwisho wako, faida unayoipata juu ya kile unachokifanya. Kwa hiyo leo tunaenda kuiua roho ya Farao inayofuatilia maisha yako, inayofuatilia kila unachokifanya ili urudishwe nyuma. Amen. Nilikuwa nawaambia vijana kipindi fulani, nikasema mimi toka nimeanza kutafuta na miaka 40. Miaka 40, wewe labda ndio umefikisha miaka 40 au hujafika. Sasa mimi toka nimeanza kutafuta mafanikio miaka 40, sasa hivi imeshapita kama miaka 46 hivi, ambayo nilikuwa na fight na struggle, naenda huku na kule, naanzisha hiki ili kuweka kujenga msingi. Lakini utakuta wengine anaweza akafanya kitu kwa muda wa miaka 3, 4, 5, ukamwona ametoka na amesimama kwenye vitu vyake. Lakini nataka nikwambie, msingi unaojengwa kwa kina kirefu, nyumba hiyo huwa inadumu sana. Nyumba yoyote inayojengwa kwa msingi imara uliokwenda chini zaidi huwa inadumu zaidi. Nenda kachukue tofali za kuchoma, alafu ujenge msingi, na usichimbe msingi. We jenga, weka na sementi, alafu fukia kifusi, panga mawe. Yakija mafuriko yanasomba hiyo nyumba. Lakini ukichimba msingi, ukaenda kina kirefu, ukafukia na kifusi, ukapanga na mawe, ukamwaga na zege, nyumba hiyo itadumu. Yesu anafundisha kwamba watu waliosikia maneno ya Mungu wakayashika, wakayaishi, ni sawasawa na mtu aliyejenga nyumba kwenye mwamba. Lakini wale ambao walikuwa wanasikia juu juu na wakajenga kwenye mchanga, nyumba zao huwa zinaanguka kipindi cha mafuriko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ya leo ni kukuimarisha ili usiwe unarudishwa wapi? Nyuma. Wewe unaendelea kwenda mbele ambako Mungu anakuongoza ufike na anataka uwe huko, lakini kuna mwingine ambaye hataki uende. Kuna mwingine hataki ufike. Hizo ni roho zinazorudisha nyuma. Hizo ni roho za Farao za kufuatilia kila unachofanya. Unajua hata mitaani tunakokaa kuna watu wanataka wajue unafanya kazi gani, na wengine wanataka wajue faida unayoipata, na wengine wanataka waulize, je, mnaishije na mume wako, mbona hamgombani? Wengine wanauliza kabisa, mbona hatujawahi kusikia kelele? Unapata faida gani juu ya hiki unachofanya? Hizo ni roho zinazofuatilia nyuma kukurudisha nyuma. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa najifunza nikasikia sauti inasema hivi, ukitaka kufanikiwa kwenye maisha yako, fanya jambo lako kimya kimya. Usilitangaze jambo lako, waje waone kile unachofanya.
Nikawa nakumbushwa tulivyojenga hapa. Tulifanya wenyewe kimya, hatukuomba msaada kwa mtu, hatukutangaza kwenye vyombo vya habari, hatukuita kiongozi kuja kuzindua au kutuchangia. Unapofanya jambo lako kimya kimya, unapunguza roho ya ufuatiliaji nyuma wa jambo lako lile unalofanya, ili lisije likakwama. Kama Musa asingeenda kwa Farao kumwambia tupe ruhusa twende, ina maana Farao asingewafuatilia. Lakini kwa sababu Musa alienda kwa Farao kumwambia kesho tunataka kwenda kumtumikia Mungu jangwani, Farao hakukubali, aliwazuia, aliwakatalia. Lakini siku walipoamua kuondoka, Farao alishtukia watu walishaondoka, kwa sababu matangazo ya jambo unalolifanya yanatengeneza maadui kujipanga ili waanze kukuua au wakuue au waue ndoto zako au waue vile unavyofanya. Sisi tutaomba kimya kimya. Tutaomba kimya kimya. Tunafanya mambo yetu kimya kimya. Tunalima kimya kimya. Tunafanya biashara kimya kimya. Sawa, kuna matangazo ya kibiashara, lakini watu wasijue chimbuko la biashara yako unayofanya, wasijue chimbuko la miradi yako unayofanya, wasijue ulianzaje, wasijue umesimamaje. Hello. Wewe kila mtu unamuonyesha kila unachofanya. Unajua, unaona hii. Unatakiwa ufanye kimya kimya. Roho zinazofuatilia nyuma zikishajua ulikopitia, zikijua uwezo wako, nguvu zako, ni rahisi kumaliza. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana nimewaambia safari hii hamtasikia kelele. Safari hii hamtasikia nini? Ni kimya kimya. Lengo litatimia. Lengo litafanyaje? Litatimia. Safari hii Farao hawezi kujua njia tuliyopitia. Bwana atamuulia njiani, hatafika tulikofika na hatajua tunakokwenda. Ataishia wapi? Njiani. Kwa roho za Farao ni kufuatilia nyuma kila hatua unayopita. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Kutoka sura ya 14. Tuanze mstari wa kwanza. Bwana akasema na Musa akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Pi-Hahirothi, kati ya Migdol na bahari kukabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari ya wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa limewazuia wasitoke. Nami nitaufanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao na kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo.
Bwana Yesu asifiwe. Umeona? Kumbe ule ulikuwa ni mkakati wa kivita, strategy ambayo walikuwa nayo. Bwana anamwambia Musa, mwende mkapige kambi mahali fulani kukabili bahari. Wamisri watakapoona mmekaa kwenye kambi, watasema bahari imewazuia na jangwa limewazuia. Kwa hivyo watawafuatia na mimi nitajipatia utukufu. Kukwama kwako juu ya jambo lako hakumaanishi Mungu hajui. Anampotezea adui hapa ili akufuatilie, ili aje afie wapi? Hamjajua bado. Mmeelewa huo mstari ulivyosema? Mmeelewa? Wakati mwingine watu wanaweza kadhani kwamba sisi hatuna chochote. Watu wanaweza kadhani hatuna nini? Chochote. Wakikuangalia wanaona umekwama. Si ni kweli wanavyotuona? Wanaangalia, mbona hawa watu hawaendi? Mbona wamebaki tu wamesimama? Mbona wamebaki wamekaa wanalialia tu hapo? Yawezekana wametatanishwa na njia hiyo wanayoendea. Ngoja tufuatilie. Bwana anaenda kujipatia utukufu katika jambo lako lilokwama. Nakwambia hivi, Bwana anaenda kujipatia utukufu katika jambo lako lilokwama. Ngoja nirudie kusoma, pengine hamjaelewa. Bwana akasema na Musa, akawaambia, akamwambia, waambie wana wa Israeli kwamba warudi na kupiga kambi yao mbele ya Piorothi, kati ya Migdoli na bahari, kuikabili Baal-Sefoni. Mtapanga mbele yake karibu na bahari. Naye Farao atasema katika habari ya wana wa Israeli, wametatanishwa katika nchi ile, jangwa imewazuia wasitoke. Nami nitafanya uwe mgumu moyo wa Farao, naye atafuata nyuma yao, nami nitajipatia utukufu kwa Farao, kwa jeshi lake lote, na Wamisri watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Basi wakafanya hivyo, na Mungu akajitwalia utukufu. Kumbe shetani huwa Mungu anampa moyo mgumu ili aendelee kukufuatilia kwenye mambo yako. Unaona hili limekwama, hili limesimama, hili haliendi, mtaji umekata, biashara imekufa, maisha yamekuwa magumu. Kumbe Mungu amempa Farao moyo mgumu. Si unaona mtu anaweza akakufanyia kosa alafu asikuombe msamaha, ama sio? Anakuwa na moyo mgumu. Hatujawahi kuona hata sisi tunaokaa kwenye familia, mwanaume anaweza akakosa na asiombe msamaha, au mwanamke anaweza akakosea lakini asiombe pia msamaha. Mungu huwa anampa moyo mgumu aje ajitwalie utukufu. Roho ya Farao ya moyo mgumu wa kufuatilia mambo yako, Bwana anaenda kujitwalia, anaenda kujitwalia, sema utukufu. Hata kama mambo yako yamekwama leo, Farao amepewa moyo mgumu akufuatilie, Bwana ajitwalie nini? Utukufu. Kipindi kile ninagombana na wale watu wa maji ya upako, wanangu aliniambia, mke wangu aliniambia, baba achana naye, huyu anaweza akakuua, ana pesa, yuko karibu na viongozi. Nikasema viongozi, pesa, hivi Mungu ana nguvu au hana nguvu?
Mungu ni mwenye nguvu au hana nguvu? Aha. Tuliomba maombi tukamwambia Mungu, ardhi imkatae, mbingu imkatae, maji yamkatae, chakula kimkatae, kitanda atakacholalia kimkatae, na watu wamkatae. Watu wakasema, mbona sasa pale amefanya, amefanya, amefanya. Maombi yako hayajafanya kitu. Nataka niwaambie, subiri baada ya muda. Unavyoona wakina Farao wanaanguka na wale wote waliokuwa nyuma yao wataanguka. Hamjaelewa bado. Kazi inafanyika mdogo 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 mdogo, utaona kitakachotokea. Mimi sina ugomvi na mtu, lakini ukipumbaza watu kwa faida yako mwenyewe utapata tabu sana. Na Mungu akikukataa na watu wanakukataa, na kila kitu ulichokuwa unaona kina faida kitakukataa. Ila moyo mgumu walionao wakina Farao na majeshi yake, Wamisri watasema huyu ndiye Mungu wa Israeli anayeweza kufanya jambo ambalo sisi hatukutarajia. Bwana Yesu asifiwe. Farao na majeshi yake yalizidi kufuatilia wana wa Israeli, lakini safari haikuwa ya kwao. Safari ilikuwa ya wana wa Israeli pamoja na Musa na wakina Miriamu waliokuwa wanaimba njiani wakati wanaenda. Waliingia kwenye bahari ili wabatizwe na wao wakafia ndani, lakini ubatizo ule haukuwahusu. Siku moja nilikuwa nafundisha nikasema, usiende kwenye msiba usio Mimi msiba ambao haunihusu nitaenda kutoa mchango, nitaondoka, sikai, kwa sababu huyo hanihusu, ila nitatoa mchango na rambirambi, nitaondoka. Sitakaa kula maji, kunywa uji wala maji wala chakula. Wana wa Israeli walikuwa na safiri wenyewe na Mungu wao, wanaenda kwenye nchi yao ambayo Mungu aliwapa. Lakini wa Misri kwa ugumu wa mioyo yao waliwafuatilia nyuma, ili wajue wanaenda kuishi wapi, wanaenda kupata nini, wawarudishe nyuma, waendelee kuwatumikia. Hautaendelea kumtumikia Farao. Mungu akikwambia toka, utoke uende. Usikubali kurudi nyuma ili uendelee kumtumikia Farao. Mwambie Farao, nimeokoka, sitarudisha nyuma. Sitarudi Misri. Ndio. Mimi nyimbo wasizijuagi. Sitarudishwa nyuma Misri, naenda Kanani. Na walienda kweli Kanani. Walifika wakufika? Ila kuna wale visabazabina walifika njiani wakaanza kuhoji. Mungu akawaua. Usije ukafia njiani. Usije ukafia njiani mwanangu. Songa mbele. Kukwama kwako kusikuzuie kufanya kusudi la Mungu. Hata kama hali haieleweki, sio kazi yako. Kutoeleweka kwa hali ngumu kwa maisha yako hakukuhusu. We amini Mungu aliyekuambia toka, nenda. Endelea mbele, usirudi nyuma wala usigeuke nyuma. Nenda mbele, mwambie Bwana, safari ni ya kwako. Hii safari tunayokwenda ni ya Mungu, sio ya wanadamu, na wanadamu hawajui tunakoenda. Mtu ambaye hana safari na wewe hajui unakoenda. Hamjajua bado. Wale wanaojua safari tunayoenda wanaenda. Kuna wasioenda, usiende nao. Sasa hivi safari yetu ni kuhakikisha mafanikio tunayapata. Tutapata mafanikio. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mtu aliniambia jana, sasa baba, mvua hii haipo, imekata, mahindi yanakauka. Nikasema hatutakufa njaa. Mvua itanyesha, yatauishwa mahindi na yatakuwa, hata kama tutapata gunia 10 badala ya 20, Mungu ametupa hicho, tutashukuru kwa ajili ya hicho. Kwa sababu Mungu amejua tumbo lako sio magunia 20.
Tumbo lako ni magunia mangapi? Lakini tulikuwa na mahesabu kwamba malengo. Unajua mahesabu ya Mungu sio mahesabu yetu. Njia za Mungu sio njia zetu. Mawazo ya Mungu sio mawazo yetu. Halo, mwambie Farao, nimeokoka, sitarudi tena Misri, naenda Kanani. Tunaenda Kanani, sio mbinguni. Wana wa Israeli hawakwenda mbinguni, walikuwa naenda wapi? Mara nyingi watu wanafikiri Kanani ni mbinguni. Kanani ni hapa. Tuna malengo, tuna mipango, tuna miradi, tunataka tuifanye ikamilike, ndoto zetu zikamilike, maono yetu yakamilike. Lakini Farao hataki maono yakamilike, hataki ndoto zetu zitimie, hataki kuona mipango inakamilika. Anakufuatilia nyuma, anakuletea magonjwa. Bwana anasema watasema wametatanishwa na lile jangwa limewazuia na bahari imewazuia. Unaweza ukaletewa kamchezo kadogo tu hapo, kadogo tu, ukaanza kuangalia, kuwaza niende wapi, na wakati mwingine unaanza kupiga macho, sasa sijui nimwambie nani, nimwambie mtu wa Mungu, nimshirikishe, nimekwama. Kumbe Mungu amekuweka pale. Waliokuwa wanakutazamia kukufuatilia waseme tayari hao wamekwama hapo, tutawakuta. Kwani waliwakuta? Waliwakuta. Wana wa Israeli wakaanza kumlilia Musa, wakamwambia Musa, unaona Wamisri wanakuja. Wamisri wanafanyaje? Wanakuja. Mungu akamwambia Musa, usinililie mimi, kwani una nini mkononi mwako? Sasa na fimbo. Sasa piga maji mwende. Na wewe una nini? Una imani. Una nini? Imani ya matendo ni kuamini kwamba tunaenda. Hakuna vita tena, hakuna makelele tena, hakuna njaa tena, hakuna uharibifu tena, na wala hawatatuulia pale tulipokuwa tumesimama, tumepiga kambi. Pale ambapo umekwama kwenye mambo yako ni pale watu wanapokucheka, wanakucheka. Huyu kila siku Jumapili, Jumapili kanisani, Alhamisi kanisani, Alhamisi kanisani, mbona hatuoni kitu? Mbona wanavikimbia wenyewe? Wao wanakucheka kwa sababu huna vitu, lakini leo wanavikimbia wenyewe na wanaviacha. Nataka nikwambie mwana wa Mungu, roho zinazofuatilia maisha ya watu ziko nyingi, ziko nyingi, lakini Mungu atawafanya walio na roho za ufuatiliaji maisha yako kuwa na roho ngumu, moyo mgumu, wadhani kwamba watakukuta, watakutomesha, ondoka. Mwambie jirani yako atakutomea, ondoka. Watakukuta umefanyaje? Umeondoka kambini pale ulipokuwa umesimama au umepiga kambi. Hamjanielewa bado? Maana mnasema sasa, baba unatufundisha vitu gani hivi? Kwani hapa si tuko Misri? Ni mfano wa roho zinazofuatilia nyuma maisha yako. Na ndivyo Mungu atakavyofanya ili ajitwalie nini? Leo Mungu anaenda kujitwalia utukufu, mpendwa. Mungu anajitwalia utukufu juu ya taifa la Tanzania. Waliona tumekwama, tumetatanishwa, tutawakuta, hawatatukuta. Mwambie hawatatukuta. Hawatatukuta. Sikiliza sasa. Naona hamjapenda hili somo, sawa? Ngoja nibadilishe. Nabadilisha hili somo kwa sababu hili hamjalipenda. Mnataka kufuatiliwa, mnataka wawakute hapo, muendelee kwa mnalialia.
Mnataka kwenda eti? Au mnataka kurudishwa nyuma? Mfalme wa Misri aliambiwa ya kuwa wale watu wamekwisha kimbia, na moyo wa Farao na mioyo ya watumishi wake iligeuzwa iwe kinyume cha hao watu. Nao wakasema, ni nini jambo hili tulilolitenda kwa kuwaacha Waisraeli waende zao wasitutumikie tena? Umeona mtu mbaya anavyofikiria. Kumbe waliondoka kimya kimya majira ya usiku. Na wewe fanya mambo yako nini? Nini? Kimya kimya. Usiweke mabango. Usiinue mabaa. Ukiinua mabango watajua nguvu zako, watajua udhaifu wako, watakufuatilia, watashtuka. Musa baada ya kuondoka, hawa watu walipoamka asubuhi walikuta watu waliondoka. Na wewe ondoka kimya kimya. Walikosa nguvu. Unajua kitu kikija ghafla ambacho hujapanga, hujakita. Sasa ukiangalia ule mstari unafanya, Farao akaanza kuandaa magari, farasi na majeshi. Wenzao walishafika mbali. Na wewe wakukuta umefika wapi? Vitu vyako fanya kimya kimya. Ni kweli utaandika jina la biashara yako. Ni kweli utawaita watu wakute nyumba umejenga, lakini usiwaambie siri yako ya mafanikio. Usiwaambie siri ya nini? Tangaza wapendwa kwamba umeila jana, umeuza mahindi yako gunia 50, sasa una hela. Usiku watakuja kukunyonga. Watafanyaje? Watakunyonga. Watu wengi maisha yao yamerudishwa nyuma kwa sababu ya kutokutunza siri ya kazi wanazofanya. Nawaambia ukweli. Si unaona haya mataifa haya yote, haya mataifa yaliyofanikiwa wana kodi namba zao. Sijui sio kodi ile ya kulipa pango la nyumba, ni namba ambayo wanaitumia kufanya vitu vyao, kuingilia kwenye mtandao wao. Wana access, wanaingia. Wewe ukifika pale unabutwa, huwezi kuingia ukajua kinachoendelea. Wana vipimo vyao, sisi hatuna vipimo vyao. Na ndio maana leo ukienda kununua mashine China, mpaka umlete Mchina aje aiendeshe, kwa sababu anayejua ni Mchina na anajua kodi za namba za kufungua mashine hizo. Wanajua siri. Sisi hatunaga siri. Hatunaga. Nilipoanza kupiga picha nikiwa shambani, mpunga umechanua hivi, sijui niliondoka na nani nikaenda naye, sio alitoka wapi, na kwa mgeni tu. Bwana Yesu asifiwe. Maji yamejaa. Baada ya yule mtu kutoka shambani kwangu, jua liliwaka, maji yakaisha, nikapata mavuno kidogo. Nikawa najiuliza, kwa nini nimleta huyu mgeni shambani kwangu? Ni kweli mpunga ulikuwa unatia matumaini, green tupu, umeanza kuchanua, yaani maji yamejaa, tunapita tumejaa, vaa magambuti.
Onyesha yaani baba, safari hii utavuna magunia ya kutosha. Kuna miguu mingine haitakiwi kanyage nyumbani kwako. Kuna miguu mingine haitakiwi kukanyaga kwenye biashara yako. Kuna miguu mingine haitakiwi kufika kwenye chumba chako unacholala. Ukimuingiza mtu unaanza kuota ndoto mbaya, unaweweseka kama unakufa vile. Usimwamini kila mtu kwenye mambo yako. Sikufundishi uchoyo, na kufundisha siri ya mafanikio ili wale wanaokufuatilia wasijue ulianzaje, umefikaje hapo. Eleza juu juu. Eleza, usichimbe ndani kuonyesha siri zako. Hello. Wewe jianike uone. Si unaona kwa mfano wale mabinti hapo. Mabinti na wamama mpo. Hey! Cheki huyu amelala. Umelala kwenye sekunde. Usiku anacheza nani? Kukuruka mwanangu. Punguza sasa hivi kuna joto. Joto lote. Halo, sikiliza. Kwa mfano nguo za ndani hutakiwi kuzianika tu, kila mtu anaziona. Nguo za pedi hizo wenyewe wakina mama, hutakiwi kuionyesha mtu, hata mume wako asione. Lakini watu wa sasa, kizazi hiki, pedi anaweza akaiona kaka yako, akaiona mama yako, akaiona baba yako, na akajua kabisa leo uko bridi, niko bridi. Pumbafu. Kwa nini unafikiri siri? Ni jambo la siri. Ni jambo la nini? Jambo la siri. Wengine anachukua, anaenda anafutika tu uvunguni mwa kitanda. Unaanza kusikia harufu. Mbona kuna harufu? Damu ni kitu cha siri sana. Utaona hata kunguru wanaruka na mapedi ya wanawake barabarani, na maisha yako yanaruka hivyo hivyo kabisa. Nilikuwa naona damu pale nyumbani kwangu. Siku moja nimetoka huku, nimefika pale. Sasa wakati ninatembea hapo kulikuwa na vijani jani, namuita kijana aje afyeke. Nikashangaa pedi hiyo. Kunguru naona parara, kabeba. Katoa mtaa wa pili ilidondoka, ili alirudi kuja kuchukua. Sasa damu yako inatembea mitaa yote. Maisha yako yanakuwaje? Wengine hapa mnaweza mkafikiri hamjaolewa, mmekataliwa, mmeachwa. Nini? Uliachia utupu wako, kila mtu aliuona. Hello. Wengine mimba zinafia humo humo, zinakufa, zikui. Jana kuna mwingine alikuwa anasema mimba ilikimbilia mgongoni. Hakuna cha mimba kukimbilia mgongoni. Vitu vyako ulibagaza, uliweka wazi. Na ndio maana hata chumba unacholala, labda wafanyakazi na sio wote wanaweza kuingia chumbani. Kitanda unacholala halali mtu mwingine. Wengine sasa akilala kwenye kitanda chako, siku ukilala tu unaachwa na mume wako. Wengine kitanda ndio kochi, karibu mgeni anakalia kitanda hapo. Kitanda sio sehemu ya kukalia, kuweka matako, makalio. Akae huko, mkaribishie nje, mletee kigoda nje, akae nje. Sehemu ya kulala ni sehemu ya asiri. Na utaona wengine, yani cha kwanza utaona mgeni anakimbilia kitandani, bata, anaweka makalio yake. Usiruhusu kitanda chako wakalie makalio mengine, wanajambia jambia hapo.
Utashangaa mabiashara yako yanakufa, kazi yako inakufa. Ni roho zinatumika kupitia watu ambao wamebeba roho za kutokufanikiwa kwenye maisha yao. Bwana Yesu asifiwe. Ruhusu, unaniangalia. Kitanda chako ndio kochi. Akae nje. Kaa hapo tu. Kaa hapo kitanda mnacholala na mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili mambo yako yasifuatiliwe, hebu jaribu kuweka siri, weka mipaka. Weka siri, weka nini? Mipaka. Urafiki usiingilie vitu vyako. Sisi Mungu anatuambia hivi, kuna mambo ambayo Mungu ametuambia sisi wanaume tusiwaambie wake zetu tunaolala nao kitandani. Yaani kuna jambo ambalo mimi siwezi kumwambia mke wangu, hata kama nampenda sana, kuna mambo mengine simwambii. Kulinda siri ya mafanikio yako. Bwana Yesu asifiwe. Nafikiri hamjanielewa. Hamjanielewa. Haya, wageni wao wanaingia. Kila mtu anaingia. Kikombe cha baba mpe, kiti cha baba akalie kila mtu. Na vijana wa siku hizi hawezi kusoma kwamba hapa anakaaga baba hapa. Yeye ndiye anakimbilia kukaa hapo hapo na makalio yake. Ndio maana sisi kwetu, yani wale wazee wa zamani walikuwa na busara sana. Walikuwa na viti vyao, sahani zao, kijiko chake. Ukali hicho siku akikukuta utapigwa mpaka unyooke. Sisi hapa mtoto anakalia kiti cha baba, kikombe cha baba, sahani ya baba, kila kitu anakalia, wanashikana. Bwana Yesu asifiwe. Unajua roho za kufuatilia zinategemea ukaribu wako na watu na jinsi ulivyofungua milango ya kukaribiwa. Hivi ngoja niwaulize, mlishawahi kumuona kiongozi anashikwa na kila mtu? Nawauliza, kwani kuna shida gani asiguswe? Si mwanadamu ule? Hawamlindi yeye, wanalinda ile heshima na kiti chake. Ile mamlaka ndio inayolindwa, sio yeye. Na ndio maana akifa, kesho yake wanatangaza mwingine ili kiti kiendelee kukaliwa na mtu. Si unasikia kuna kamati ya itifaki. Itifaki inalinda ile heshima yake. Sisi wana wa Mungu tuna heshima zetu, tunatakiwa kulindwa na itifaki ya kiungu. Msafara, wanasema hivi, msafara wa mamba na kenge wamo. Sisi hamna kenge anayetakiwa aingie kwenye msafara wetu. Tunaenda wenyewe. Tunaenda. Ninatoa mifano hii labda nyie hamjaelewa ninachokifundisha au ninachomaanisha. Weka mipaka. Weka kwenye vitu vyako. Angalia hata draw ya fedha ile unayokuwa unatumbukiza. Sio kila mtu anafungua anaweka mikono, anatoa chenji. Ile ni sefu yako, ni usalama wa uchumi wako, ni usalama wa mali zako. Kwa hiyo lazima uwe na funguo. Sio kila mtu anafungua anatoa change. Bwana Yesu asifiwe. Si unaona hata sadaka. Sadaka huwezi kumuita mtu mwingine amwambia njoo ubebe usiweke kwenye kikapu. Lakini wale ambao Mungu amewaweka mikono yao kutopotea, kutoibiwa, wakikusanya zinafika. Zamani tulikuwa na mikono mingi. Yaani sadaka zikitoka milioni hapa zitafika 400,000. 600,000 inaishia mikononi mwa wengine.
Kwa nini? Tuliwaamini watu kwa sababu mwanzo huwezi kujua huyu ana roho gani mpaka ukae nao wajue. Bwana Yesu asifiwe. Kwani hamkuona watu walikuwa wanakuja kuiba sadaka hapa? Tuliziweka wazi ili watu wasiwe na tamaa ya fedha, yaani wazione, wazizoee. Kuweka fedha hapa uzizoee kuziona, usiwe na kishawishi cha pesa, yani ukawa kimwemwe, yani tulishazoeaga pesa, si mnaona eh? Kila mtu hapa alishazoea pesa kuziona. Kwa hiyo kuwa nazo ni kawaida, kutokuwa nazo sawa tu, nilishazizoea. Ni sawa sana nyumba iliyo na vyakula vingi. Wenye vyakula vingi huwa hawali sana. Hakula kidogo tu, kula sana sio kushiba. Nashindilia kwa sababu wewe sio gunia. Kuna kiasi cha kunywa. Kuna wanaokunywa soda gudu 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 gudu, kaweka kachupa, anachukua nyingi gugu gugu. Kunywa kidogo, maji kunywa kidogo. Mtaki eti. Unajua, ngoja nikwambie, hata magonjwa ya pressure au magonjwa ya moyo yanategemea unavyoingiza vitu baridi huku, kwa sababu unaathiri mfumo wa damu inavyotembea. Unaweka kidogo, unakunywa kidogo, maji kidogo, maji kidogo, basi usije ukaharibu mfumo wa nini, wa mapigo ya moyo na mtembeo wa damu. Ndio unakuta watu wana shinikizo la damu. Mtu anakunywa maji utafikiri yani ni wanajaza petroli kwenye tenki la maji la mafuta. Kunywa kidogo. Hata chakula uwezo kitakukaba. Ni kweli sio kweli? Unakula kidogo kama hautaki vile. Unakula kidogo kidogo. Ndio maana unakuwa lazima uwe na mboga nyingi hapo. Unashika hapa, unashika pale. Lakini sasa mchuzi huo huo, nyama hiyo hiyo, kila mtu anang'ang'ana ili awai apate. Kidogo kidogo. Na sisi tumefundishwa tuwe na tabia ya kuridhika katika vitu tulivyo navyo, iwe ni chakula, unatosheka. Maana Mungu anamuumba utoshelevu ndani yetu. Haleluya. Haleluya. Biblia inasema hivi, anayetafuta kwa pupa anaishia kupoteza au kuishiwa. Nenda pole pole, kimya kimya. Hata kama mimi natafuta mchumba au mwanamke wa kuoa, ni pole. Wanasema simba mwenda pole, lakini akianza kunguruma wanyama wote wanakimbia. Mlishawahi kuona simba anavyowinda? Kama amefumba macho vile, anaanza kukimbia kidogo kidogo, mwendo, na hatimaye anakamata mawindo. Na wewe uende pole pole kwenye mambo yako, uende kimya kimya kwenye mambo yako. Na hata kama unataka kusafiri, usipende kuagaaga. Mimi wengine wananiaga kwa sababu wanajua baba atatamka neno. Mimi siwezi kumzuia mtu au kumuombea vibaya asifanikiwe. Lakini kuna wengine ukimuaga siku hiyo. Mimi nyumbani pale sitaki nimseme kijana wangu. Yaani siku akinisindikiza gari itaharibika njiani. Kila akinisindikiza gari itachelewa. Kwa hiyo nikasema usione nisindikiza, nitaenda mwenyewe. Kichwa kibaya. Kuna wengine wana vichwa. Yaani unamwamsha njoo nisindikize, kosa. Gari siku hiyo litachelewa, utakaa stendi kabisa. Lakini kuna mwingine akikusindikiza ukifika tu chapu, kama umeshafika hapa. Nini? Kila mtu ana miguu yake, na kila mtu ana kichwa chake, na kila mtu ana moyo wake. Ili tufanikiwe kwenye maisha yetu, ni lazima tushinde roho zinazotufuatilia nyuma, kuturudisha.
Yaani ukishinda roho ya kukufuatilia mambo yako, umeshinda. Unaweza ukawa na mme, ye kazi yake ni kukuzuiaga tu, usifanye hiki, usifanye biashara, ukimwangalia hana uwezo hata wa kununulia pedi hiyo ya shilingi 2000, hana uwezo wa kununua hata mafuta. Nguo toka amekununulia hiyo ya Pasaka mwaka juzi ndio hiyo hiyo napiga na kuosha. Ni roho iko ndani na inategemea familia gani aliyotoka. Kuna watu wengine familia zao hazitakuja kufanikiwa. Kwa sababu gani? Toka babu na babu ni ndoto mtu kufanikiwa. Na hizo roho huwa zinafuatilia kila mtu na kizazi chake. Leo kataa hizo roho.